Sana kufika nyumbani Uasin Gishu ambapo mimi nakaa. Inasemekana charity begins at home. Na hakuna vile mimi naweza kuanza safari yangu bila kuambia watu wangu wa nyumbani kwamba ninaanza. Ni safari gani ambayo ninaanza? Ni safari ya kutaka kuingia Ikulu kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hii nchi imefika mahali ambapo inasemekana urais ni kwa watu fulani fulani tu, kwamba urais ni kwa wale ambao wamezaliwa kwa famili fulani ama wamekuwa kwa mamlaka. Hii time hii, raundi hii wanasema itakuwa tofauti. Wakenya tumechoka, tumechoka kudanganywa, tumechoka kuamuliwa mambo huko juu. Tunataka mambo ya kuamuliwa chini, sio ati kuinua maisha ya watu wa chini. Nataka maamuzi yaanze chini. Na mimi kama mtu wa chini ambaye nimekula taabu kama nyinyi, nimekuja hapa kuomba ruhusa yenu ya kuanza safari ya kwenda Ikulu. Mtanisaidia? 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 Mtanipigia kura? Mtatangaza habari? Nataka watu wajue Kenya hii kwamba hii macho ndio inatusumbua. Hii macho ndio inasumbua viongozi wetu. Wanaona sana. Wakiona pikipiki yako wanataka. Wakiona mke wako wanataka. Wakiona shamba lako wanataka. Wakiona gari yako wanataka. Tunataka kukomesha hiyo culture ya kutakataka. Ndio mwananchi wa kawaida aongozwe na mtu ambaye anaelewa shida yake. Ningependa sana kuwa rais ambaye atafanya yale yamewashinda. Na unajua ni nini imewashinda?
Ni nini hiyo?
Kupigana na corruption imewashinda. Imewashinda kwa sababu wamekula, wameshiba. Sasa wanaambia ndio wanataka kuwainua maisha yenu. Waacha sisi wenyewe tujipeleke juu, tuambie mwisho wa corruption, mwisho wa njaa, mwisho wa madeni, mwisho wa kututenganisha kama makabila makabila, tuungane tuwe Kenya moja, mwisho wa vijana kuumia, mwisho wa wamama kutelekezwa, mwisho wa watoto wetu kuumia, mwanzo mpya. Wacha niwafundishe kitu. Nikisema jenga Kenya.